Guys, welcome back to my channel. So, episode ya leo inaanza pale tuliacha Amani Joseph akiongea na Mark. Wakiwa tu wanaongea hapo and then wanasikia wase wakikuja Sharon na Duncan na Val wanakuja hapo hivyo. Duncan anasema that yeye anapenda nani? Anapenda bibi yake, and then bibi yake anasema hamtaki. And then Mark anauliza mbona, what is happening? Kwa nini, nini inafanyika, mnielezee. And then Sharon anasema mimi nimechoka na huyu mwanaume juu amekoniwa. Anakoniwa aje kama mwanaume kwa hii town. And then Duncan anasema hapana, mimi nimekoniwa, tumekoniwa hiyo nini? Tumekoniwa pesa. Then kidogo kidogo Babu J wanakuja hapo hivyo na bibi yake. Then hapo hivyo tunaona tu Duncan anasema kama hunipendi na hunitaki, naona hakuna haja ya kuishi kwa hii maisha. And then Duncan anaanza kurudi nyuma akiwa ameshika petrol. Juu anasema sasa kama huyu bibi yangu hanipendi, sioni haja ya kuishi kwa hii maisha. And then hapo hivyo Val ako tu hapo hivyo akiambia babake awache. And then anarudi nyuma. Then Mark ako tu hapo hivyo anamwambia stop, don't do what you're doing. Akijaribu kumwambia awache. Then hapo Neema anamwambia usifanye hivyo juu ni trauma utaachia mtoto wako. And then hapo hivyo Val tu analia akiambia babake awache kitu anataka kufanya. So and then tunaona hapo hivyo Eddie anakuja wakiwa na Ian. And then hapo hivyo tu Mark anajaribu kumwambia Duncan asifanye hiyo kitu anataka kufanya, na hapo ameshajimwagilia mafuta. Then tunaona hapo Joseph huko nyuma, ako huko nyuma anakuja tu nyuma ya nani? Nyuma ya Duncan. And then Duncan anasema mtu asimkaribie, na anasema hata kama nitajiua ujue tu bado nakupenda. And then kidogo kidogo hapo hivyo Joseph anakuja anamgonga mkono, anatupa hiyo kiberiti, then anamfunika na blanketi. And then Val anakuja hapo hivyo ana hug baba yake, and then Sharon anakuja hapo akijifanya that vile ako very sorry na ako anataka kitu kama hiyo ifanyike. And then wako hapo hivyo analia. Then tunaona hapa Neema amechukua yeye na mama mwingine huko ndani, anamwambia ni vile tu amekosana kidogo. And then Ian anamwambia kwani huyu baba yake amejimwagilia nini hiyo maji inanuka vibaya hivyo. And then Neema anamwambia twende tu nikupeleke uone baby Hope. And then hapo hivi tunaona kila mtu amekaa chini, wakiwa tu hapo hivyo. And then Eddie anakuja anauliza Jojo kwani what is happening, juu huku hivi kumejaa tu drama. Alafu anamwambia sasa hii ndio environment mnataka kuishi, kwa environment kama hii. And then Jojo anamwambia hii si time ya kuongelea hizo vitu. And then Eddie anasema okay ni sawa, hakuna shida, na anatoka anaenda. So Jojo na Joseph wanabaki hapo hivyo wakiongea. And then Jojo anamwambia hiyo kitu umefanya ni heroic sana manzi, umefanya kitu poa. And then Joseph anasema nimefanya hivyo, sijafanya hivyo juu ya Duncan, nimefanya hivyo juu ya nani? Juu ya Val. Juu nilikuwa naona atabaki kama ako very lonely and very sad. And then Jojo anamwambia tebu enda tu freshen up na uvae kitu yenye utasikia baridi. And then tunaona hapo hivyo Mark anauliza kwa aje. And then hapo Val anasema that taxi zao zimefika hizo Uber. And then hapo hivyo Babu Jana anaambia Mark asante sana. And then so wako hapo. And then Duncan anamwambia pia yeye asante sana kwa what he has done. And then hapo hivyo so wanaongelea about hiyo taxi zenye zinakuja. And then Duncan anasema hapana, nyinyi mnaweza endanga tu na hiyo taxi ya kwanza imekuja, nyinyi muendange, and then sisi tutaenda ya pili. And then Babu J wanatoka hapo hivyo na Shosho Isabel wanaenda. And then wakiwa tu wametulia hapo, taxi yao inafika, and then wanatoka wanaacha hapo hivyo Jojo. Jojo ndio alikuwa amebaki afunge nini mlango. And then wakiwa wameshatoka nje ya gate wanaulizana kwa wapi. And then Val anasema karibu kufika. Then tunaona hapo Eddie anaenda kwa anaambia Duncan if kama unahitaji kazi mimi naweza kupatia kazi. So kama uko na shida ya kazi nitakupatia. So this other part tunaona hapo hivyo Amani, Joseph na nani na Jojo akiongea hapo hivyo. And then Amani anauliza, anaanza kuambia Jojo akae tu hapo kidogo waongee. And then Amani anamuuliza ile siku boyfriend yako alituona mimi na wewe ni kama alikasirika mkaanza kuargue.
Anakuwa mnakuanga hivyo kila saa. And then Jojo anasema hapana, ni vile tu, ni vile mamake alikufa, labda kuna kitu imemtrigger. And then Joseph anasema ai aje, kama mimi vile najaribu kujuana na baba yangu na nini, mbona siendangi nikikasirikia kila mtu, unaona? And then Jojo anasema okay. And then anasema mimi na mambo ya relationship yako sitaingilia kwa sababu mtu wako anaona kama ni competition na mimi si uko hata uko na I'm not there. Juu mimi sijai date msichana mwenye ako na boyfriend, but kama ungekuwa na boyfriend, ningekukidnap niende na yeye na bike. And then Jojo anabaki tu hapo hivyo akishangaa vile ameambiwa. So this other part tunaona hapo hivi ni asubuhi, tunaona hapo hivyo Joseph, Jojo na Jaden wametulia hapo. And then Joseph na nini Jaden na Jojo anaongea, wakiongea tu hapo hivyo, anasema Jaden anasema hataweza kwenda kwa hiyo harusi kwa sababu yako na nini, ako na class yenye ni mandatory, so hawezi kosa. And then hapo hivyo Kate na Tom wanakuja wakiwa na couple wamevaa vizuri. And then tunaona hapo hivyo Amani anaamka anajaribu kuwapiga piga hapo hivyo picha. And then Jaden anamwambia mimi sitaweza kukua nini, sitaweza kukua kwa harusi yenyu kwa sababu niko na class. Then Jaden anatoka. And then Neema anakuja hapo hivyo anaambia vile wanakaa poa, anauliza Joseph kama kwani Mark ako wapi, hajajitayarisha bado. And then Joseph anasema bado ni vile bado hajamuona, ni kama bado hajamaliza kujitayarisha. And then hapo hivyo Jojo anaongea, Jojo anasema yeye ataenda wapi? Ataenda kwa harusi. And then this other part tunaona hapa hivi ni uncle ya Kate akitembea na kuna mtu anamfuata nyuma, kuna mtoto anamfuata polepole nyuma, ni kama ametumwa na nani, baba ya nani, baba ya Kate. And then hapa hivi tunaona Sharon amekuja huko kwao, and then akina Kate wanaambiwa ndio ajifiche. Then Sharon anaingia wapi? Anaingia kwa nyumba. Akiingia kwa nyumba anasema ati oh, Neema, mbona uliacha bwanako na bwanako ni mtu roho safi sana, hufai kumwacha, ungemwacha. And then Mark anamuuliza kwani ni nini? And then Sharon anasema ati bwanake Duncan amepatiwa nini? Amepatiwa kazi na nani? Na Eddie, na analipwa 40,000 na anaambia Neema afai kuacha bwanake juu bwanake ni roho safi. And then kidogo kidogo hapo hivyo tunaona Joseph ni kama anatokea, and then anakaa hapo akisikiza. Then hapo hivi Isabel anaambia Sharon, mimi nataka kwenda marikiti nipeleke tukabuy nini mboga. And then Sharon anasema kwani saa zile nakuja ndio mnaenda kubuy mboga. Then wanatoka wanaenda. And then Joseph anakuja hapo anaambia, kwanza Mark anauliza Neema kama ni ukweli. Neema anasema juu anakuanga tu roho safi. So huo ni Eddie. Then hapo tunaona Duncan na Eddie wakiongea. So Duncan anaambia Eddie mashida zake, anaambia that ako na loan na anataka kulipa. And then Eddie anamwambia hata kwanza nitakupatia 6 months, pesa ya 6 months advance ndio uende home kwa umejaa. And then anamwambia but kuna tu favor kidogo nataka unisaidie tu favor kidogo kidogo. And then Duncan anamuuliza favor gani hiyo? And then this other part tunaona hapa hivi ni Neema ametulia tu hapo hivyo kwa kiti. And then akina Kate wanakuja. Kate anasema nimesikia vile Sharon amekwambia. And then wanaongea hapo, wanasema tu ni sawa. And then anamwambia ni hiyo story ya mambo ya pesa, amepata kazi, Duncan amepata kazi kwa baba ya, kwa Eddie. And then hapo hivyo Jojo anasema that's my father. This other side bado ule mtu anafuata nani? Uncle ya Kate. And then hapa hivi tunaona Duncan kumbe hiyo favor alikuwa anaomba na Eddie ni ya kwenda kuchoma nini? Kuchoma ile hoteli ya wapi? Ya huko kwa kina Neema. Anaambiwa aende achome huko ndio wa nini? Ndio Neema aachane na hiyo hoteli. Juu anataka kumsaidia yeye na watoto wake. Then Duncan anasema sasa hapo nitafanya aje kitu kama hiyo? How will I do that? Then Eddie anamwambia if kama hutaki basi hakuna haja ya kushinda tumeongea juu wewe naona ni kama hutaki kazi. And then Duncan anamwambia hapana, wewe tunaweza kaa chini tuongeleshane na tuelewane juu maisha Mambo ni kuelewana. Then the episode ends there.